Okay, na asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, niite mkali wako Msati aka Mjeda, baadhi wanapenda kuniita jina la Utani Vasco Timaida. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo nimetoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimetimba kwenye anga za watu wazima hapa kwenye msitu ule ule unaoelewa wa Amazon, na leo nimetokea kukutana na wanyama hawa hapa kutoka kwenye studio ya MK. Bwana, ni studio ambayo sasa hivi imetamba hapa camp kwa upigaji wa picha special kabisa, na tupo naye hapa shuta mzima wa kampuni hiyo ya MK Studio. Mambo vipi bro?
Poze, uko bien?
Kama kawa
Niko poa, namshukuru Mungu, niko poze poze mudale bon kabisa.
au sio?
Niko bien.
Ola. Naona masuala ya dalebo yapo konki kabisa.
Poze poze kabisa. Namshukuru Mungu, naendelea bien, niko mdale bon, niko fonctionner comme il faut.
Yeah. Okay. Unaitwa nani hivi?
Mimi naitwa MK, ndo jina langu maarufu kabisa, yani MK ndo jina wakati wananizoea sana MK. Yeah.
Ya, unataka kutuambia kwamba jina la kampuni yenyewe MK ndio umeenda hivyo hivyo kwenye jina lako binafsi?
Jina la kampuni ni MK, MK Studio ndo jina walisiwa wananiita MK MK toka ku pays wananiapelea MK MK.
Okay. Okay. Okay.
Ndo nikakuya sababu nilikuwa fa photo ku pays il y a beaucoup de temps si fait tena photo, ndo nikaona kambi kwa besoin yangu sana, il fallait nipige photo mdale bon ni fonctionner comme il faut, tu tuangalie kisi tunaweza fanya maendeleo, tuko besoin ya maendeleo, maendeleo, tuchangamke ku photo, ndio.
Ya, tuchangamke. Ya. Na kipindi ulipoanza kazi hiyo yako ya photoshoot hapa kwetu camp, walipokeeje watu hapa kwetu Nyarugusu kwa upigaji wako wa photo?
Niseme namshukuru Mungu kwanza, sababu kwanza photo mu ilikuwa ni kazi kumwelesha mtu na ni qualité, yani qualité ya kupei, yani qualité ya mbele ilikuwa ni kazi, sababu watu wa mingi sana banzo zile photo ziko très bas, ziko chini sana.
Okay. Yeah, okay.
Sasa kumexpliquer mtu kumpatia qualité ya bien photo ilikuwa ni coûter cher, mais nikasema pole pole, tulizaliwa tuoni photo, mais mafoto zikavene na il fallait tujingize mafoto mu rythme ya mafoto comme il faut.
Yeah. Yeah, okay. Okay.
Ndio kisi nikaona acha nipambane niangalie kama naweza baelewesha bani raisonner bien.
Yeah, okay.
Yeah.
Na I'm sorry. Na mara ya kwanza, ina maana picha yako ya kwanza kabisa ambayo ulitokea kuipiga wewe kama wewe MK Studio kwenye kampuni yako, ni watu wameipokeeje? Ama kipindi ulipiga picha hiyo watu ambao uliwapiga walipokeeje picha hiyo?
Unauliza photo nilipiga ya kwanza ilienda ama photo, yani kupiga tu photo ya kwanza ilienda, ilipokelewa?
Ya, yaani picha ya kwanza ulivyopiga iliendaje? Ya, okay.
Photo ya kwanza ilipokelewa kabisa, watu wakanielewa bien, watu wakanielewa bien, bakaniraisonner, akasema ujamaa iko na pas d'avance.
Yeah, okay.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa photo nilimpigaga Kenny, nilimpiga picha Kenny, nilimpiga picha Omi Malume, nilipiga picha Kenny, picha moja hivi ya kiato kikubwa.
Okay.
Nilimpiga hiyo photo. Jamaa ka raisonner, maana watu wakaipokea bien na kuko vya bakuaminiwa kama hii photo ni ya omu mkempo, mkambi kwa weza raisonner akasema ce n'est pas normal. Yeah, ce n'est pas normal photo kwa omu bon. Ndo tukaendelea tuko na concentré mu concentration ndo tukafikia gisi niko hapa nini, watu wakaelewa picha za town hizi, acha tujihabituer.
Okay. Okay. Okay, asante. Na kwenye kampuni hii wewe una kitengo gani wewe kama wewe?
Kitengo ndoje
Yaani kitengo ina maana wewe kama wewe kwenye kampuni ya MK Studio ya kitengo ina maana tuseme uone unajishirikisha na nini hususa kwenye kampuni?
mie nani kujiintéresser, mi boulot yangu hapa mi normal ndo MK, MK.
Okay. Okay.
Mi boulot yangu normal, mi napiga photo, nafanya designer, napiga picha nini, maana mi napiga picha ndo boulot yangu.
Okay.
Niko na secrétaire wangu hapo anaitwa Rankyu, big manager, ndo kiongozi.
Okay.
Yani mi napiga tu photo normal, nafaa photo, mais niko chini ya jamaa hapo hivyo.
Ina maana unataka kutuambia kitengo chako wewe ni photo.
Mi napiga photo bien, niko na seke hapo.
Asante sana. Okay. Ngoja tuone huko upande wa pili huko ambako tumeambiwa kwamba ni Seke wa MK Studio. Mambo vipi?
Fresh.
Kajina kidogo bro.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Kitungano, ndio jina la baba na mama.
Yeah.
Yo, kwa jina maarufu naitwa Nacho Boy.
Lucky Boy.
Ya, naimbaga.
Unaimba? Unapiga hip hop?
Naipa na napiga hip hop kabisa kama kawa.
Sio.
Ya.
Bwana, kwenye kampuni hii ya MK Studio unatuambia nini kuhusiana na kampuni hii?
Kampuni inaenda pole pole kabisa.
Yeah.
Ya.
Okay. Na wewe kama Seke wa studio hii unaandalia nini watu kwenye mfumo huu wa sasa ambao tayari umeanza kuwa hapa kwetu Camp Nyarugusu?
Ya, cha kwanza hapa Kempu inatakiwa tuonyeshe watu kazi.
Yeah, okay.
Ya. Watu wa kambini cha kwanza walikuwa hawajaelewa picha, ila tunaletea kitu kikali sana, lazima wataelewa tu. Tunaleta kitu tofauti na chapa kambini.
Yeah.
Lazima tunafaa kitu picha iende mbali, tuisukume kabisa.
Yeah, okay.
Ya.
Unaweza kutuambia kwamba ni kama jinsi ulivyozungumza mfumo mpya ambao umekuja nao wewe kama wewe. Unaweza kutuambia umeona utofauti gani kati ya picha za hapa na picha ambazo unazopiga wewe kama wewe?
Utofauti wa picha za hapa kambini na sisi tumeleta picha za nani za nyumbani Kongo kuleta hapa ya. Utofauti wa hapa kwanza, cha kwanza wanazoea picha za zenye kuwaka sana nini, so unaweza kupiga mtu picha kama hujamngarisha ni hajarizia yani.
Muzika.
Ya. Sasa sisi kuna tofauti ni nyingi ndugu yangu. Ya, ni nyingi.
Okay.
So unapiga picha mtu huyo unapiga mtu picha unamgusa vizuri, unamretouch poa, mambo kama hayo. So unapiga pia sio za tap tap, unapiga mtu hapo hapo unachukua, so hivyo no.
Yeah, okay.
Yeah. So unapiga mtu picha unamretouch fresh nini, mambo kama hayo, unamfanyia manjonjo, mambo yanaenda.
Yaani mambo yanaenda.
Yeah.
Mshapiga watu kibao na mambo yakawa fresh ya.
Watu kibao ndugu yangu, na kazi inaenda nakubalika, sio poa.
Inalipa.
Kama kawa ndugu yangu.
Okay, ngoja nione upande wangu wa kulia hapa moja kwa moja Mkunde MK. Bwana, nahitaji nijue kwamba ni changamoto gani ambazo wewe kama wewe unazozipitia hapa kwako studio.
Changamoto ya kwanza sana tunafaa ouverture ya studio.
Yeah, okay.
Ya kwanza, maki ya kwanza ye watu wa tro walikuwa ba raisonner, watu maki watu wa tro walikuwa aba raisonner, ndio inakuwa ya jebi.
Okay.
Maki ya kwanza ilikuwa ni bei. Ya bei. Sasa mimi nikiangalia hapana. Foto iko chini sana. Ifale tuipandishe, tuifikishe mu niveau moja itakuwa ya bien. Na bashuteri batakuwa na vimba, wanajikuta, yani wanajikuta kwamba niko na lipa foto iko natoa lari. Sasa unakia imagine mtu shooter unauza appareil, kwa mfano unauza appareil ya Nikon, unauza Canon Mark 2, Mark 3, unauza milioni 2 na nusu, upige foto 7 ku 500 francs au 500 francs shile. Haiko poa.
Sasa
Unaona? Unaweza kufuata miaka na miaka na kamera kafika inaharibika na uingizi kitu. Nikakia raison nikasema hapa hapana. Il faut tuingize watu mu rythme ya kujua maana photo, sababu kama anapigiwaka na yeye maana photo.
yeah, good.
Kuko mwana anapigiwaka na yeye maana photo ni nini? Il fallait unamuingiza sasa mu rythme, ayo photo ni kwa ipiga njua nini? Unaona? Nilikia kala nikaangalia hapana, siwezi ingia mu rythme. Kiangalia kwanza qualité yangu ya photo iko mpe bien. Alafu nipige photo yani photo ya town. Unapiga photo, mtu akikwambia hapa ni kambi, unakatala iko photo ya mkambi. Alafu nilipie ku 500, c'est pas normal. Ndio nikasema bon, il fallait niongeze bei, nitie photo ya nje 1000 francs shilling, yani 1000 shilling photo ya nje 1000.
Okay. 1000.
Photo ya ndani nitie mu 1500 shilling, yani 1500 shilling. Uko unaona?
Okay. Okay.
Sasa ndo kuelewa ya watu ilikuwa ni haikuwa bien. Yaani watu walikuwa wanasema hapana, wewe ndio unataka nani sasa?
Okay.
Yaani utie photo mwa bei huko nani? Uko na me kutokana na qualité nilikuwa nafaa.
Na.
Unaona? Kutokana na qualité nilikuwa nafaa na convaincre kabisa, naombea photo, unaona? Anasema bro, uko na sheria kulomba ilare kwa hii photo, na bon, pole pole.
Okay.
Na kitu kingine sipendaki, mimi ni Mkristo bro.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo. So tunafanya hizi kazi za photo, ya production, ndo atatuonyesha kama huyu ni mpagani. Mimi ni Mkristo afu nampenda Mungu.
Yeah, unampenda Mungu.
Nampenda Mungu sana. Nimeokoka, nimeokoka kabisa, napenda ibada kabisa, afu na huduma kanisani, na huduma yangu.
Umeokoka. Unajua ibada. Asia.
Sasa ndio maana kitu sipendagi sana ni mie sipendagi ni matusi tu.
Na matusi.
Ya mtu akuongea matusi kabisa.
Watu kutukana.
Yani sio kutoka mtu anaongea tu kwa comportement iko très bizarre.
Okay.
Hapo hatuelewani sababu mimi ni Mkristo. Ukiwa na comportement iko très bizarre haitakuwa bien, haitanisifiri. Ndio maana waga tulitiaga ibango hii hapa sababu ya ku mpe kusinyale juu vitu hivi nakuwa na unajiepusha ile kuonekana unaongea sana, mtu ana client anakuwa anamwambia bro hapa hivi hapa hivi, fale una diminuer kuongea.
Yeah. Yeah, okay.
Bango kwanza anaangalia iko na conscience, conscience yake pekee tampiga, namwambia humu hawataki hivi, hawataki hivi, hawataki hivi, hawataki hivi, anaingia mu studio na anajisikia bien.
Okay. Okay.
Na ndio hivyo rafiki yangu.
Okay. Okay, asante sana. Na kipindi ulipokuja kwa hapa hiyo bei yako, je, watu walipokeje kama watu wako yani?
Yaani haikukuwa bien watu wakuipokea comme il faut. Ilikuwa nguvu sana.
Nikute cher kuexpliquer mtu na kuconvaincre mtu. Imagine kumconvaincre mtu akuelewa, haiko bien, haiko facile, pas facile.
Ah, okay.
Ndio. Kumconvaincre mtu akuelewa c'est pas facile. Donc wakati nilitia bei patro asemaka wewe unakuwa nani? Unatoka wapi weye?
Yeah.
Photo tunazoea 1000 francs ya nje na ya ndani, maana na ndo quality ya quality.
Yeah, quality.
Yani picha ya quality, yani mtu anasema photo 1000 francs shile. Unaona? Sasa unakia imagine uko piga photo ya bien ya qualité. Haifanani na kambi, nikia kutilia 1000 francs. Unaona? Na unaweza kupiga mafoto kama ya mgeuza mwekunda na ni mweusi. Kama ya mtia kasa hata rizika ku photo.
Ah, okay.
Ya, sasa unakiambia hapana, ilifale nibaingize mu rythme. Huko mweusi unapigwa couleur bien, unatoka bien. Sio mtu unakutana mjia fulani ule haiko yeye, haiko bien.
Ah, okay.
Haina bien.
Asante sana.
Ndio.
Ah, okay, neno moja tu kwa watu ambao wanahitaji kupigwa picha kwa hapa kwetu Kempo.
Kwa watu wanataka kupigwa mafoto bakuye tufanye kazi. Na kama wanataka kuendelea, sababu mimi napenda maendeleo. Napenda maendeleo. Wakitaka kuendelea bako na essayer kuangalia foto za nje. Tusiishie mkambi kambi juu ni kambi, tunayala babembe, so ndo tukala na esprit ya kibembe.
Ah, okay.
Mimi niko mbembe, ni mbembe bro. Lakini tusikuwe na esprit ya kibembe, il faut maendeleo. Unaelewa? Sasa bako na jitahidi, maana bako na jiconcentre sana, bangalie kwa foto za nje. Unaangalia foto ya fulani nje Kigoma, unaangalia Burundi, unaangalia sijui Arusha wapi huko, unaangalia kwa foto za Arusha, unasema sasa si mkambi tunashindwa nini kufanya hivi?
Yeah, okay.
Franga iko, makoloka iko. So unaelewa? Unashindwa jua nini kupiga foto. Akikuwa na akili ya kuwaza vile, atakuya tunafaa foto ya qualité ya bien, na akikuwa na poster chaque jour, hakuna matakuwa na raisonner kama hizi foto ni za kibembe.
Asante sana.
Juu kuko zile foto za kibembe, unajua hivyo?
Ya, najua.
Kuko zile foto za kibembe. Ukipiga mtu hapa anataka mtu hapo mfikishe Marekani wakati angali.
Ah, okay. Asante sana.
Ndio hivyo.
Bwana, turudi upande wa kushoto, neno moja tu kwa watu ambao wanahitajika kupigwa picha hapa kwetu Kempo.
Nobody la sema asante sana kwa ujio wenu. Watu ambao wanataka kupigwa picha karibu sana kwa MK Studio. Hapa tunapiga picha zenye quality nzuri nini mambo kama na hayo. Ukitaka nini za idea tunapiga zote kama kawa. Mambo kama na hayo.
Ina maana unawaambia kwamba wakaribie.
Wakaribie ndugu yangu.
Vipi mnapatikana mtaa gani hapa kwetu Kempo Nyarugusu?
Najua hapa Bede tu address ni karibu tu na store, chini na store tu. Bede ni Bede 10 kwa 10.
10 kwa 10.
Yeah.
10 kwa 10 tu
Ndio hivyo wanatupata, ndio anwani hiyo kabisa.
Ya, okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ulikuwa nami mkali wako Msati. Bwana, kauli mbiu ukisinzia stendi basi ujue bisi nafanyaje inakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare na kucomment ili kupata monyama yetu kila siku. Nilikuwa nao hapa viongozi kutoka kwenye kampuni nzima ya MK Studio, wanakukaribisha kabisa rasmi kutokana na picha ambazo wamekuja nazo za kisasa kabisa. Kama unapenda kupigwa picha basi njoo kwenye studio ya MK Studio, watakupiga picha za kisasa kabisa. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga. Kauli mbiu yangu ile ile, ukisinzia stendi basi ujue bisi ndio ya itaondoka. Ili ikiondoka, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mnyama yetu kila siku. Wacha nisonge sana, wacha nisibonge sana, wacha nikuambie chao.